Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, katika swali letu la leo ni kwamba muulizaji anataka kufahamu, yani anataka kujua yale mambo ambayo ni muhimu katika udhu. Anauliza, anasema ni yapi mambo ya wajibu katika udhu? Ni yapi mambo ya lazima katika udhu? Yaani mimi nataka nichukue udhu, sasa ni mambo gani ya lazima katika udhu? Mambo ya wajibu katika udhu ni mambo manne. Jambo la kwanza ni kuosha uso, ghaslul wajh. Hilo ni jambo ambalo ni lazima. Mtu ukiliacha basi udhu wako haujakamilika. Jambo la pili ni kupaka kichwa au kuosha mikono. Kichwa inakuja ni jambo la tatu. Jambo la pili ni kuosha mikono. Yaani unaosha uso ni jambo la kwanza. Jambo la pili unaosha mikono. Kwa hiyo kuosha mikono ni wajibu kiasi kwamba mtu akiliacha basi udhu wake utakuwa haujakamilika. Jambo la tatu ni kupaka kichwa. Ni wajibu kwa yule anayechukua udhu aweze kupaka kichwa, na ni katika mambo ya lazima katika udhu. Pia jambo la nne na jambo la mwisho ni kupaka miguu yake. Yaani anapaka mguu wake wa kulia kwa kutumia mkono wake wa kulia, halafu na anapaka mguu wake wa kushoto kwa kutumia mkono wake wa kushoto. Kwa hiyo mambo hayo ni wajibu na mambo hayo ni lazima kwa yule mwenye kuchukua udhu, au ni mambo ya lazima katika udhu. Ukiacha hayo basi udhu wako haujakamilika. Wallahu alalim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.